Mheshimiwa Gambo, kwa nini katika kipindi hiki lazima upige meza? Kwa sababu mwenyekiti anakuwa ameinama anasoma mafungu. Kwa hivyo ukisimama na yani nakuwa sasa na macho mawili tu yanaangalia hapa. Sasa kwa sababu wabunge hiki wameshahojiwa, angalia huku Arusha kipi utasimama tena. Hapa kuna dasi Arusha, kuna dasi Ngorongoro, angalia kati ya hivyo utasimama. Katibu, umezima mic.
Kifungu 1002 shilingi milioni 282,115,253.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1003 shilingi milioni 107,651,859.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1004 shilingi milioni 142,520,380.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1005 shilingi milioni 447,893,600.
Haya, Mheshimiwa Gambo, hapo ndo unaweza kusimama kama unataka, maana huyu ndo dasi wako.
Mheshimiwa Spika, kwenye fungu 70 ambayo ni mkoa wa Arusha kumekuwa na sakata la mradi wa TACTIC, mradi ambao umekuwa pia na component inahusiana na ujenzi wa stendi la jiji la Arusha na masoko ya Kilombero na kwa Mulombo. Mheshimiwa Spika, ilitangazwa tenda tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024 na alipatikana mkandarasi kwa bilioni 23 na milioni 591 762 648, na tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024 mkurugenzi wa jiji la Arusha alitoa letter of acceptance kwa mkandarasi anaitwa MS China Jiangxi Corporation for International Economic and Technical Cooperation. Lakini baada ya hapo tarehe 12 mwezi wa 9 alipokea maelekezo ya kumpatia mshindi wa bilioni 31 na milioni 36
Alipokea maelekezo kutoka wapi?
kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI.
Ndiyo.
Sawa. Sasa kwa hiyo hoja yako Mheshimiwa Gambo, naomba uketi ili nikupe maelezo vizuri. Kwa hiyo hoja yako nafikiri kwa hapa, maana kwenye vifungu hivi waheshimiwa wabunge lazima ukisimama, ukiacha kile cha waziri, ukisimama unasema hivi. Kwa mfano hii tuko kwenye dasi Arusha, kifungu 105, 1005, unasema hivi kifungu kidogo 22,014 Hospitality Supplies and Services kimewekewa fedha hizi, kimefanya hivi, unataka hapo tufanye mabadiliko ama hii iongezeke huku na mambo kama hayo. Sasa kwa hoja hii ya Mheshimiwa Gambo kidogo hapa inakuwa haingii wakati wa mafungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Gambo, hoja yako huenda ni ya msingi, utasubiri aidha bunge lirejee ama tafuta yani kifungu cha kupita. Hapa hoja hiyo haiwezi kuingia kwa ngazi hii. Haya, katibu, kwa sababu ulikuwa umeshasoma. Haya, katibu alikuwa ameshasoma hii dasi Arusha. Kwa hivyo sasa nawahoji waheshimiwa wabunge, kifungu kinaafikiwa?